Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatia vipindi vya nyuma na kusubscribe. Leo tunajifunza kipimo cha mtu na thamani yake. Mithali 27 mstari wa 21 inasema, karibu ni kwa fedha, tanuru ni kwa dhahabu, na mtu hujaribiwa kwa sifa zake. Maana ya mstari huu ni nini? Mstari huu unaeleza fedha hupimwa kwa kutumia chombo kinachoitwa kalibu. Kalibu. Kalibu ni kifaa kinachoweza kutambua fedha ni halali au feki. Lakini dhahabu hupimwa kutumia moto mkali au tanuru ili kutenganisha na vitu au madini mengine ili ijulikane thamani yake. Swali, thamani ya mtu hupimwa na nini? Jibu, mtu hupimwa kwa kutumia imani yake ili kutambua thamani yake kwa Mungu. Mfano, unaamini nguvu za Mungu au shetani? Jaribu likija hupima maswali mawili tu. Swali la kwanza linalopimwa, unamwamini Mungu? Na jibu utajibu ndio au hapana. Tauliza, unamwamini shetani? Jibu litakalokuja ni ndio au hapana. Na baada ya kujibu jibu lolote, au unamwamini Mungu au unamwamini shetani, jibu hilo hudai uthibitisho wa vitendo vya jibu lako. Maana nyingine, maana yake ni nini? Imani bila matendo imekufa. Lazima ithibitishwe imani yako kwa vitendo. Yakobo alisema sura ya 2 mstari wa 17, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Kama unampenda Mungu utatimiza sharti la Mungu. Kama unampenda shetani utatimiza sharti la shetani. Yesu alipojaribiwa na shetani hakutimiza sharti la shetani, hata pamoja na kwamba alijaribu kutumia mitego. Ibrahimu alipojaribiwa na Mungu alitimiza sharti la Mungu. Ayubu alipojaribiwa na shetani kupitia mke wake hakutimiza sharti la shetani la kumkufuru Mungu. Mimi na wewe tunajaribiwa kila siku kupitia magonjwa na changamoto mbalimbali. Swali, ulimwamini nani zaidi kati ya Mungu na shetani?
Jibu unalo wewe, na hilo ndilo thamani yako kwa Mungu. Hivyo Mungu au Shetani, ili ajue thamani yako kwake, lazima apime imani yako. Imani yako ikipimwa hutoa matokeo sahihi kabisa thamani yako kwa Mungu ama kwa Shetani. Ombi. Ee Yesu, msaada wa wote wenye mwili, tusaidie watu wako tupate neema ya kuongezeka kiimani na tukuone kwa ukubwa kama mtumishi wako akida kupitia matatizo yetu. Amina.